Kwa majina naitwa Dr. Leonard Malasa, ni daktari lakini pia ni mhadhiri msaidizi katika idara ya watoto katika chuo cha Hubert Kairuki Memorial University. Katika somo letu la afya ya mtoto tutajifunza mambo mbalimbali. Afya ya mtoto ni somo ambalo ninalipenda na ningependa tujifunze mambo mbalimbali kwa habari ya afya ya mtoto. Tunavyozungumzia afya ya mtoto, hatuzungumzii afya ya mtoto wakati tu amezaliwa, wakati mtoto yupo tunamuona. Lakini afya ya mtoto inaanza tangu kabla mtoto hajazaliwa. Na tunavyosema kabla mtoto hajazaliwa, tunamaanisha afya ya wazazi wenyewe kabla mimba haijatungwa. Kwa hiyo wazazi wanapaswa kuwa na afya njema ili waweze kuzaa mtoto mwenye afya njema. Kwa hiyo tunavyozungumzia afya ya mtoto ni swala ambalo ni mtambuka, ambalo linajumuisha kama nilivyosema kwamba afya ya wazazi, lakini pia afya ya ule ujauzito au mama anavyokuwa mjamzito anapaswa kuwa na afya njema, na tunakuja kuzungumzia wakati wa kujifungua na baada ya kujifungua na kuendelea mpaka pale mtoto anapokuwa na hatimaye anakuwa mtu mzima. Kwa hiyo afya ya mtoto naweza nikaigawa katika vipengele vitatu: kabla mimba haijatungwa, wakati wa mimba inavyoendelea kukua, na wakati wa kuzaliwa au baada ya kuzaliwa. Kwa hiyo katika mfululizo wa masomo haya tutakuwa na mfululizo wa masomo ambayo tutakuwa tukizungumzia afya ya mtoto, na ndugu mtazamaji, nitakuchukua hatua kwa hatua, tujifunze kwa pamoja kwa habari ya afya ya mtoto, na kisha baada ya hapo tutaanza kuangalia ugonjwa mmoja baada ya mwingine, tukapate kujifunza ili tuweze kupata uelewa. Masomo haya ni muhimu sana kwa wazazi, kwa walezi wa watoto, lakini pia hata kwa jamii nzima. Wanapaswa kufahamu afya ya mtoto. Na kama tunavyojua, tukizungumzia afya ya mtoto tunazungumzia afya ya taifa la kesho. Kwa hiyo mtoto anavyokuwa amezaliwa na afya njema au anavyokuwa akiwa na afya njema, ndivyo taifa linaweza kuwa na watu wenye afya njema. Kwa hiyo ndugu msikilizaji na mtazamaji, naomba tuanze kujifunza sasa kwa habari ya afya ya mtoto kabla mimba haijatungwa. Kwa hiyo kama nilivyosema kwamba wazazi wana nafasi kubwa sana ya kuhakikisha kwamba mtoto anazaliwa akiwa na afya njema pale tu ambapo wao wana afya njema. Na hapa tunavyozungumzia wazazi, hatuzungumzii mama peke yake, tunazungumzia mama pamoja na baba. Kwa mfano, kuna magonjwa ambayo akiwa nayo baba anaweza kumwambukiza mama, na akimwambukiza mama pale atakapokuwa amepata ujauzito, magonjwa yale yanaweza kuenda mpaka kwa mtoto, akaambukizwa na mtoto. Kwa hiyo tunavyozungumzia afya ya mtoto, tunazungumzia afya ya baba na mama. Kwa hiyo huwa inashauriwa kwamba wazazi hata kabla ya mama kupata ujauzito, wazazi wote wawili, baba pamoja na mama, huwa wanashauriwa kutembelea kituo cha afya. Kwa hiyo mzazi, tembelea kituo cha afya wote, baba na mama, ili muweze kupimwa. Kuna baadhi ya magonjwa ambayo mnaweza kupimwa, mfano HIV, kaswende na magonjwa mengine mbalimbali. Kuna magonjwa mengine ambayo ni ya kuambukizwa kwa njia ya kurithi. Kwa hiyo magonjwa yale mtapimwa wazazi, baba pamoja na mama. Kwa hiyo ni muhimu sana wazazi kutembelea kituo cha afya hata kabla mimba haijatungwa. Na baada ya hapo, baada ya kutembelea na kupimwa, huwa kuna ushauri ambao wazazi wanapewa katika kituo cha afya. Ni mambo gani ambayo wanapaswa kufanya, lakini pia hata lishe, watapewa elimu ya afya kwa habari ya lishe. Baada ya hapo, mama akishapata ujauzito, katika ukuaji wa mtoto tumboni au ukuaji wa ule ujauzito, huwa kuna ule ujauzito huwa umegawanyika katika trimester tatu. Kwa kitaalamu tunaita trimester. Imegawanyika mara tatu. Kuna miezi mitatu ya kwanza, kuna miezi mitatu ya pili na kuna miezi mitatu ya mwishoni. Hizi miezi au huu mgawanyiko wa miezi mitatu mitatu ni muhimu sana kwa afya ya mtoto, kwa sababu huwa kuna mambo mbalimbali ambayo yanaendelea katika ukuaji wa mtoto, na hivyo kuna mambo ambayo mama anapaswa kuepuka na kuna mambo ambayo mama anapaswa kufanya. Kwa mfano, mama anavyokuwa amepata ujauzito, huwa anashauriwa aanze kliniki ya wajawazito mara moja tu anapokuwa amegundua kwamba ni mjamzito. Akianza kliniki, pale kliniki huwa kuna vipimo mbalimbali ambavyo huwa anafanyiwa. Kuna vipimo kama vile wingi wa damu, atapimwa HIV, atapimwa kaswende, atapimwa wingi wa damu. Kwa hiyo kuna vipimo mbalimbali ambavyo huwa vinafanyika, na vipimo hivi vyote ni muhimu sana kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mtoto aliyeko tumboni atakuwa vizuri akiwa na afya njema. Ndugu msikilizaji na mtazamaji, naomba nikukumbushe pia hata hiyo kliniki anavyokwenda kuanza mama, inashauriwa na baba aende. Aende kwa sababu na yeye kuna vipimo ambavyo atapewa, lakini pia kuna elimu ambayo huwa inatolewa, na elimu hii ni muhimu sana kwa sababu kumbuka, wakati huu mama anaingia katika hatua ambayo anaanza tunasema wanakuwa wawili sasa, kuna yeye halafu kuna mtoto aliyoko tumboni. Kwa hiyo kuna mambo muhimu sana ambayo mama anapaswa kuyafahamu, lakini sio mama tu, lakini hata baba, kwa sababu baba ni mtu wa karibu, ni msaidizi wa karibu. Kuna mambo ambayo anaweza akamkumbusha mama, kuna mambo anaweza kumsaidia. Kwa hiyo ni muhimu wote waende katika kituo cha afya kwa ajili ya kufanyiwa vipimo, lakini pia na kupewa elimu ya afya. Lakini hatua ya ile ya kwanza pia ni muhimu kwa sababu ile miezi mitatu ya kwanza ni miezi ambayo viungo mbalimbali vya mwili wa mtoto ndio kipindi ambapo viungo hivyo vinatengenezwa. Kwa hiyo kuna mambo ya muhimu sana ya mama kuzingatia. Nitaelezea baadhi ya mambo ya muhimu kuzingatia. Kwa mfano, mama anashauriwa asitumie pombe, asivute sigara, wala asitumie dawa pasipo ushauri wa daktari. Iwe ni dawa za hospitali, lakini hata dawa za kienyeji pasipo ushauri wa kitaalamu. Kwa sababu kama nilivyozungumza, kipindi hiki ni cha muhimu kwa sababu kuna viungo vingi vya mtoto, viungo mbalimbali vya mtoto ndipo kipindi hiki vinatengenezwa, na hatutaki mtoto azaliwe akiwa na ulemavu au na upungufu wa viungo au matatizo mengine yoyote ambayo yanaweza kusababishwa na utumiaji wa dawa. Kwa hiyo mama anapaswa azingatie sana. Lakini pia katika kipindi hiki cha mwanzo pia ambacho mama atakuwa amekwisha enda katika kituo cha afya akiwa na baba, huwa kuna dawa ambazo wanapewa Kwa mfano, folic acid ni dawa ambazo mama huwa anapewa atumie, na hizi ni dawa ambazo zinasaidia mtoto kuzaliwa akiwa na mgongo ukiwa salama. Kama mlishawahi kuona kuna watoto huwa wanazaliwa wakiwa na tatizo la mgongo wazi, au watoto wanazaliwa wakiwa na vichwa vikubwa. Mojawapo ya sababu huwa ni upungufu wa madini ambayo yanapatikana katika hizo dawa ambazo zinaitwa folic acid ambazo mama huwa anapewa katika kliniki. Lakini vile vile wakati akiwa katika kliniki mama pia huwa anapewa dawa za kuongeza damu, kwa sababu wakati huu mtoto anavyokuwa chakula chake huwa anapata kutokana na lishe ambayo mama anakuwa nayo, na lishe hiyo huwa inapitia katika damu. Kwa hiyo katika kupitia lile kondo ndipo hapo huwa kuna chakula kinasafiri kutoka kwa mama, lakini pia hata madini mbalimbali yanasafiri kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto. Kwa hiyo ni muhimu sana mama aweze kupata dawa za kuongeza damu, kuhakikisha kwamba ana damu ya kutosha. Lakini pia kuna uwezekano mkubwa kama mama asipokuwa na damu ya kutosha, inaweza ikaathiri ukuaji wa mtoto. Mtoto anaweza kuzaliwa na kilo chache na madhara mbalimbali. Lakini pia kuna dawa zingine ambazo mama huwa anapewa, kwa mfano SP ambazo zinazuia asiweze kupata malaria kali ambayo inaweza ikadhuru ule ujauzito, au mtoto akazaliwa akiwa na uzito pungufu, au hata ujauzito unaweza ukatoka. Kwa hiyo hayo ni mambo ya muhimu. Lakini pia wakati wa kliniki mama huwa anapewa chanjo ambayo tunaita ni tetanus vaccine, chanjo ya kumzuia mama asipate tetanus. Lakini pia ile chanjo anayopewa mama huwa inasaidia mwili kutengeneza kinga, na ile kinga huwa inaweza pia kusafiri ikaenda kwa mtoto aliyeko tumboni. Kwa hiyo mtoto atakavyokuwa amezaliwa atakuwa na yeye amezaliwa na kinga ya kumzuia mtoto asipate ugonjwa wa tetanus. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, hayo ni mambo muhimu sana sana ya mama kuzingatia wakati akiwa mjamzito ili kuhakikisha mtoto anapozaliwa azaliwe akiwa na afya njema. Jambo jingine la muhimu ni kuhakikisha huyu mama anahudhuria kliniki mara kwa mara kulingana na atakavyokuwa amepangiwa na wataalamu katika kituo cha afya. Na wakati anatembelea kituo cha afya mara kwa mara, mama atakuwa anapimwa afya na kuangalia ukuaji wa mtoto na kuangalia kama mtoto anaendelea vizuri akiwa tumboni na kujua kwamba kila kitu kinaenda sawa. Kwa hiyo uhudhuriaji wa kliniki kama inavyoshauriwa ni muhimu sana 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 kuhakikisha mtoto anazaliwa akiwa na afya njema. Kwa hiyo kama nilivyosema, hivi vipindi vitatu ni vya muhimu sana. Lakini kipindi cha mwisho ambacho mama anakaribia kujifungua, ile miezi mitatu ya mwishoni, nayo ni miezi muhimu sana ambayo inahakikisha kwamba mtoto anakuwa na afya njema. Na katika hiki kipindi cha mwisho huwa inashauriwa mama kufanya maandalizi muhimu kwa ajili ya kumpokea mtoto ambaye atakuja kuzaliwa. Kwa hiyo mama atapewa elimu ya afya, ataambiwa wapi aende akajifungue. Kuna mwingine anaweza kuwa na tatizo kubwa ambalo linaweza likaathiri afya ya mtoto baada ya kuzaliwa. Kwa hiyo anaweza kushauriwa aende katika hospitali ya rufaa ili aweze kujifungua. Lakini kuna baadhi Pia ya maandalizi ambayo atapewa. Yote haya ni kuhakikisha kwamba afya ya mama, lakini hasasa mtoto ambaye tunamzungumzia hapa, kuhakikisha kwamba afya yake inakuwa njema. Kwa hiyo atakapokuwa amejifungua mahali salama kwenye kituo cha afya, hii itasaidia sana mtoto akiwa azaliwe akiwa na afya njema, lakini pia aendelee kukua na akiwa na afya njema. Kuna wengine huwa wanajifungulia nyumbani. Kuna tunaweza tukasema ni kama fikra potofu kwamba baadhi ya watu wanafikiri mama akijifungulia nyumbani basi yeye ni jasiri, hana haja ya kwenda hospitali. Hiyo ni hatari sana na inaweza ikaathiri afya ya mtoto. Kwa hiyo inashauriwa mama ajifungulie katika kituo cha afya. Serikali imekuwa ikisisitiza hivyo, lakini na wataalamu wa afya wamekuwa wakisisitiza hivyo na jamii kwa ujumla. Tukumbuke kwamba tunapokuwa na mama mjamzito ambaye anatarajia kujifungua, ili kuhakikisha amejifungua salama na mtoto amezaliwa salama na akaendelea kuwa na afya njema, jamii kwa ujumla tunahusika kuelewa umuhimu, kwa sababu huyu mama yuko kwenye ujauzito, wakati mwingine anapoanza uchungu, kwa hiyo anahitaji usaidizi. Kwa hiyo jamii kwa ujumla tujitahidi kuhakikisha kwamba mama anafikishwa katika kituo cha kutolea huduma aweze kujifungua na mtoto apate kuzaliwa akiwa na afya njema, kwa sababu akijifungua nyumbani kuna magonjwa infection mtoto anaweza kupata, kuna mtoto anaweza akapata madhara mengine au akashindwa kulia wakati wa kujifungua. Sasa akiwa hayupo katika kituo cha afya, mpaka afikishwe kwenye kituo cha afya inakuwa imechukua muda mrefu sana, na hiyo inaweza ikaleta madhara makubwa, mtoto anaweza akapoteza maisha. Kwa hiyo ni muhimu mama kuhakikisha kwamba mama anajifungulia katika kituo cha afya. Kwa hiyo baada ya kujifungua, huyu mama pia huwa anapewa elimu ya afya. Kwa mfano, mtoto tu akishazaliwa, ndani ya lisali moja mama anapaswa kuwa amekwisha anza kumnyonyesha. Kwa hiyo anamnyonyesha na mtoto anapaswa anyonyeshwe maziwa ya mama, na maziwa ya mama ndiyo yanayostahili kwa sababu yanakuwa yamebeba virutubisho vyote ambavyo vitamsaidia huyu mtoto awe na afya njema. Lakini pia kuna ushauri mbalimbali ambao mama atapewa kwa habari ya utunzaji wa mtoto. Kwa mfano, utunzaji wa kitovu cha mtoto atakavyokuwa amezaliwa. Inashauriwa kwamba kile kitovu cha mtoto hakipaswi kupakwa kitu chochote. Kwa hiyo mtoto kama ni kusafishwa, anasafishwa tu vizuri, anakaushwa, lakini katika kile kitovu cha mtoto hakipaswi kupakwa kitu chochote, kwa sababu pale kwenye kitovu, kumbuka kwamba kuna uhusiano, kuna mishipa ya damu ambayo inatoka kwenye kitovu cha mtoto kwenda kwenye mwili. Kwa hiyo kama kunakuwa na vitu mbalimbali vinapakwa pale, vinaweza vikaleta infection, wadudu, bakteria wanaweza kupita pale wakaingia kwenye mwili wa binadamu, wa mtoto na wakasababisha madhara mbalimbali. Lakini pia baada ya kujifungua mama huwa anapewa elimu ya chanjo. Lakini pia kabla hajaondoka mtoto huwa anapewa chanjo pale pale kwenye kituo cha afya. Kwa hiyo mtoto atapewa chanjo, lakini pia mama atapewa elimu na ataambiwa ni lini arudi katika kituo cha afya kwa ajili ya mtoto kuendelea kupata chanjo. Kuna chanjo mbalimbali ambazo mtoto huwa anapewa, na chanjo hizi huwa zinasaidia kumkinga mtoto asipate baadhi ya magonjwa. Kwa hiyo ni muhimu sana mama kuhakikisha anazingatia Ile ratiba aliyopewa ya kumleta mtoto katika kupata zile chanjo. Na mama ataelezwa kama chanjo atapata wapi, lakini mara nyingi huwa wanashauriwa aende kwenye kituo ambacho kiko karibu na yeye ili asiweze kukosa zile chanjo, maana chanjo ni muhimu sana kwa ajili ya kuhakikisha afya ya mtoto. Na tunavyokuwa tunazungumzia kwa habari ya afya ya mtoto, tumezungumzia kwa habari ya mtoto kunyonya. Inashauriwa mtoto anyonye maziwa ya mama tu, labda kama kutakuwa na matatizo mengine ambayo hayo sasa ni kwa ushauri wa daktari, lakini kama hakuna tatizo lolote na daktari hajatoa ushauri mwingine wowote, mtoto anapaswa anyonye maziwa ya mama pekee kwa miezi 6 bila kupewa hata maji, kwa sababu maziwa yana virutubisho vyote vya kutosha, lakini pia maziwa yana maji pia ya kutosha. Kwa hiyo usiseme kwamba pengine mtoto ana kiu apate maji. Hapana, maziwa ya mama pekee yanatosha na yana maji ya kutosha na virutubisho vya kutosha. Kwa hiyo mtoto anapaswa kunyonya maziwa ya mama pekee ndani ya miezi 6 bila kupewa kitu chochote. Baada ya miezi 6 sasa ataanza kupata vyakula vingine, kwa mfano uji lishe, na huu atapewa ushauri na wataalamu wa afya kwamba anapaswa apewe vyakula ambavyo vina mchanganyiko kiasi gani. Kwa hiyo tutakavyokuwa tunaendelea na mada yetu, tutajifunza pia hata aina za vyakula kulingana na somo linavyoendelea. Lakini kwa leo nimependa tuzungumzie kwa ujumla kwamba afya ya mtoto, tunavyozungumzia afya ya mtoto hatuzungumzii mtoto akiwa tayari amezaliwa, lakini ili mtoto awe na afya njema tunaanzia mwanzo, kabla mtoto hajazaliwa, kabla mimba haijatungwa, lakini wakati wa ujauzito, mambo muhimu ambayo mama anapaswa kuyafanya na mambo mama anayopaswa kuyaepuka, lakini pia wakati wa kujifungua, mahali gani anapaswa kujifungua, anapaswa kujifungua katika kituo cha afya, lakini pia baada ya kujifungua ni mambo gani ya muhimu mama anapaswa kuyafuata. Kwanza anapaswa kujifungua katika kituo cha afya, lakini pia anapaswa kuhakikisha kwamba mtoto ananyonya ndani ya lisali moja, awe tayari mtoto ameshanyonya. Lakini pia kuhakikisha usafi wa mtoto, lakini kuwa makini hasa na kitovu cha mtoto. Mtoto asafishwe, akaushwe na taulo bila kupaka kitu chochote kwenye kitovu. Anaweza kupakwa mafuta katika mwili mzima, lakini kwenye kitovu mtoto hapaswi kupakwa kitu chochote wala kuwekewa dawa yoyote. Kile kitovu baada ya muda kitadondoka chenyewe, kitapona na ile sehemu itapona na mtoto atakuwa na afya njema. Kwa hiyo kwa ufupi, ndugu mtazamaji, mada yetu ya afya ya mtoto kwa siku ya leo tutakuwa tumefikia hapo, na ninakukaribisha tena siku nyingine tuendelee kujifunza, na kama nilivyosema tutakuwa tukijifunza hatua kwa hatua ili kuhakikisha kwamba wazazi, walezi, lakini pamoja na jamii kwa ujumla inafahamu vizuri kuhusu afya ya mtoto na ni majukumu gani wazazi ama walezi na jamii kwa ujumla ambayo wanapaswa kuyafanya ili kuhakikisha mtoto katika jamii anakuwa na afya njema. Na kama tunavyojua, mtoto akiwa na afya njema ndivyo taifa litapata watu wenye afya njema na ndivyo taifa litapata maendeleo, kwa sababu litakuwa na jamii yenye afya njema. Kwa hiyo kama utakuwa na swali unaweza kuuliza, na kama utakuwa na Na mada ambayo unafikiri ungependa pia kujifunza kwa kutumia mawasiliano yetu, unaweza ukaandika ujumbe na tutaangalia hizo mada jinsi siku zinavyoenda, na tutazungumzia kwa ujumla mada moja baada ya nyingine, lakini kuhakikisha kwamba jamii kwa ujumla inaelewa vizuri kwa habari ya afya ya mtoto. Kwa hiyo asante sana ndugu mtazamaji, karibu tena katika kipindi chetu siku nyingine. Asante sana.